Ni ligi kuu nchini Kenya mubashara kabisa kutokea uga wa kitaifa wa Nyayo. Wapo nyumbani hii leo watoto wa mjini wenye mji wao Nairobi United kuweza kukabiliana na chui mnyama mkali wa mwituni AFC Leopards. Ni mechi raundi ya pili, mechi kiporo tena hii leo. Jukwaa kuu VIP wametulia tuli mithili ya maji bwawani, wanasubiria tu dakika 45 hizi za kipindi cha kwanza. John Otieno tuko anaongoza vijana wa Nairobi United ikiwa ni msimu wao wa kwanza ligini, tayari wameandika, na hii leo wanaicheza dhidi ya Chui leo hii ikiongozwa naye KC Odhiambo ambaye ndiye nahodha kwa upande wa AFC Leopards. Captain wote wa leo ni walinzi forever, Ingwe ya Matere, Michael Karamor, magoli matatu mpaka sasa, aliweza kudaka na kuwapa matokeo chanya mwaka uliopita na kuwafaidi kukwea pipa na kucheza dhidi ya vigogo kama Wydad Casablanca na AS Maniema Union. Kikosi chake mkufunzi Salim Ali akitumia mfumo wa 4-3-3. Hakuna badiliko lolote kutokana na ushindi dhidi ya Shabana. Ernest Mohamed langoni atasaidiwa na Lennox Ogutu na John Otieno kama walinzi wa kati, lakini kulia yupo Yusuf Nasri Mainge. Salim Ali ndiye kocha mkuu kwa upande wa Nairobi United, atakuwa anaongoza vijana hawa ikiwa ni mechi yao ya 12 msimu huu. Obare, refari Sesa Richard Obare. Kikosi cha Fred Ambani, mfumo wa 4-3-3, amefanya mageuzi matano baada ya kupoteza Ingwe wakubwa tena. Fred Ambani, Ingwe ya asali na maziwa yake. Fred Ambani ameichezea Ingwe, ameshinda nao taji mara ya mwisho 98. Hii leo na mwaka huu anai Nyanza taratibu. John Otieno wamepokwa mali, anakimbilia Samuel Senyonjo. Senyonjo baada na mali, Samuel Senyonjo anajitafuta, Senyonjo analeta cutback, lakini nafasi imepotea. Ilikuwa ni yake Samuel Senyonjo, alilazimisha the disruptor Musundo Pele akaandaa pasi mujarab kabisa, lakini Senyonjo alienda pembeni mbali mno na nafasi ile ikapotea. Kwa final third ya wanachui Tyson wameipoteza Chui. Michael Karamor, Leslie Owino ametengewa Michael Ovela Ochieng, inajaa cross ndani, nafasi nzuri. Enoch Momanyi Machaka ameshika tama baada ya amini, shika kidevu pale. Krosi ya Michael Ovela Ochieng, lakini angalia run ile yake Enoch Momanyi Machaka, alifika wa mwisho katikati ya ulinzi wakati wawili, hakuweza kuipa tu mwelekeo unaofaa. Angeipiga chini chini, huenda angepata goli. Bebeto Sichenje inaletwa ndani, amekataa John Otieno. Captain wa Nairobi United John Otieno, na itakuwa ni kona kwa upande wa Chui, kona ya kwanza ya mchezo inaletwa naye Tyson Otieno ndani, nafasi nzuri, wapo mbele Chui, wametoka mbuga ya Nairobi na wamewindwa Nai Boys, watoto wa mjini Nairobi United. Mawindo yametoka Nairobi National Park, anawindwa Nai Boys ndani ya Nyayo National Stadium. Wamejiita mkutano baada ya goli la kwanza. Bendera Ingwe ipo juu. AFC Leopards, ours forever. Ingwe Yola ya Matere, kona yake Tyson Otieno Tai. AFC Leopards 56 branch. Baada ya kona safi ilienda kumgonga mpira ule. Ajali kazini, unaweza kusema amejifunga baada ya presha kutoka kwa KC Odhiambo keza kumkuta Michael Karamor, Ambaye hakuwa anatazama mpira, alikuwa amefanya marking kwa Casey. Akatishia kinyago kile cha chui, akaweza kuwatishia. Amecheza Kelly Okonji Madada, Tyson, Victor Otieno, cheza naye Tyson, 1-2 tena Victor Otieno atafanya nini? Victor Otieno kwenda off target. 1-2 kati yake Tyson na Victor Otieno. Aguero alijitengenezea nafasi, lakini shuti lake likaishia. Kelly Okonji Madada ameibadilisha kwa Ronald Bebeto Sichenje, Sichenje timu huu aliletewa Ronald Bebeto Sichenje, aliamua kuicheza. Ilikuwa ni pasi au ilikuwa ni shuti? Tayari walikuwa wamenyanyuka benchi la kiufundi kwa upande wa imepotea tena kwenda sasa kushambulia Kelly Okonji Madada. Samuel Semombaja, Kelly Okonji Madada ameona rani ya Samuel Semombaja. Evra inaletwa ndani, nafasi anakataa Anes Mohamed. Ilikuwa nafasi hapo awali, overlapping run yake Samuel Semombaja akaileta krosi, alikataa Anes Mohamed, alireact mapema mbele yake Sam Senyonjo na kupangua mpira eneo la hatari. Raia wa Ghana Ernest Mohamed anaicheza pembeni, Julius Masaba Maseven, Bebeto ametoka wa kwanza, Kelly Boniface Kweyu, Samuel Senyonjo, Kelly Okonji Madada amejitangulizia. Kelly Okonji Madada anabebwa juu juu, Funulu nzira, asali na maziwa mtupu, utamu utawamaliza wanachui. Salim Ali anakatiwa mauno na Kelly Okonji Madada. Jenzi wanatisha hawa, mabega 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 mabega. Kelly Okonji Madada, long live the king. Anavalishwa crown yake Kelly Okonji Madada. Upande wa walipelekwa kushoto wana Nairobi United, akaandaliwa tachi ya kwanza ikakubali, akaipambania na kushoto. Kelly Okonji Madada alimaliza wakati amechelewa kufika. Mlinda lango Ernest Mohamed akabebwa juu juu na Masaba Maseven, akanyanyuka. Boniface Ambani amesema got the badge, yes. Kabla ya kupelekwa Soni kwa mkopo, hivi sasa yupo Naiboys. Julius Masaba Maseven. Wakati huo Edwin Bobia anazimaliza 90 na zile za nyongeza, alama tatu kwa wanachui. Wametoka Bugani na wamefika Nairobi kwa wenye mji wao, wamekwaruzwa ndani ya Nyayo Stadium Naiboys. Ushindi wao wa saba msimu huu, wanarudi kileleni mwa jedwali. Kileleni kuna baridi, kileleni kuna raha. Michael Karamor haikuwa siku yake hii leo. Wamecheza timu moja na Ken Owino, ikiwa wamepitia maeneo ya Western Stima. Michael Karamor huenda wanajuana, lakini upande wa pili Lennox Ogutu na Shami Mwinyi Kibwana wanajiuliza maswali mengi tu baada ya kupoteza mchezo wa leo. Kelly Okonji Madada, Mfalme Kelly, imemalizika. Wametamba chui. Nairobi United bila, AFC Leopards magoli 2. Dakika zote 90 umekuwa nami Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.